Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Shirikisho la Vyama vya Watu Wenye Ulemavu Wilaya ya Kinondoni SHIVYAWATA, pamoja na wadau mbalimbali wameandaa mpango kazi maalum wa kuliwezesha kundi la watu wenye mahitaji maalum, yaani walemavu, wanaoishi wilaya hiyo kushiriki fursa ya kusajiliwa na kutambuliwa kwa lengo la kupatiwa kitambulisho cha taifa kitakachowasaidia kupata huduma za kijamii kirahisi kama vile mikopo katika taasisi za fedha, elimu ya juu na huduma za afya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la usajili na utambuzi wa watu kwa wenye mahitaji maalum, yaani walemavu, afisa msajili wilaya ya Kinondoni Bwana Dickson Mbanga alikuwa na haya ya kusema.
Tarehe 12 Septemba mwaka 2018. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Daniel Geoffrey Chongolo, Mheshimiwa Mwenyekiti Shirikisho la Vyama vya Watu Wenye Ulemavu Wilaya ya Kinondoni Subira Msimbazi, Mheshimiwa Tekla, afisa ustawi wa jamii anayeshughulikia masuala ya ulemavu wilaya ya Kinondoni, viongozi wa serikali, viongozi wa makundi mbalimbali wa vyama vya watu wenye ulemavu pamoja na walemavu, wadau mbalimbali na waandishi wa habari. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wilaya Kinondoni ilianzishwa mwaka 2012 kwa lengo la usajili na utambuzi kwa wakazi wa wilaya ya Kinondoni ili waweze kupata vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Ofisi ya NIDA wilaya Kinondoni imekuwa ikifanya mazoezi mbalimbali ya usajili na utambuzi kwa wananchi wa wilaya ya Kinondoni, lakini changamoto ilijitokeza ni kwamba watu wenye ulemavu walikuwa wanashindwa kujitokeza au kushiriki kwenye mazoezi haya kutokana na sababu mbalimbali za kiulemavu zinazowakabili, hivyo kukosa vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni, Ofisi ya NIDA wilaya Kinondoni baada ya kubaini changamoto hii kwa watu wenye ulemavu iliamua kuweka mpango kazi maalum ulioshirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Kinondoni, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu wilaya ya Kinondoni SHIVYAWATA, pamoja na wadau mbalimbali kwa kutekeleza malengo yafuatayo: kuwasajili na kuwatambua watu wenye ulemavu ili waweze kupata vitambulisho vya taifa. Namba 2, kuweka mazingira rafiki wezeshi kwa watu wenye ulemavu kujitokeza kujisajili kwenye mazoezi ya usajili yanayoendelea kufanyika. Namba 3, kuwa na taarifa zitakazosaidia taasisi za serikali au binafsi kuboresha maendeleo ya watu wenye ulemavu katika nyanja mbalimbali za kijamii, za kiuchumi na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi waliokusanyika mbele yako ni watu wenye ulemavu ambao wamejitokeza ili kusajiliwa na kutambuliwa kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa. Baadhi ya faida watakazopata baada ya kuwa na kitambulisho cha taifa ni hizi zifuatazo. Kitambulisho taifa kitarahisisha upatikanaji wa huduma stahiki zote za msingi za kijamii. Kwa mfano, upatikanaji wa hati ya kusafiria electronic passport, usajili wa makampuni BRELA, kupata malipo ya pension, haki za matibabu, haki za kujiunga na masomo, kujiunga na mifuko ya jamii, kumiliki ardhi na kadhalika. B. Kusaidia kumtambulisha mtu mwenye ulemavu anapohitaji kupatiwa huduma.
Katika taasisi ya mikopo na huduma za afya. C. Kumwezesha mlemavu kujithamini kama ana tuhuma ambazo kisheria anaweza kuthaminiwa polisi au mahakamani. Kurahisisha zoezi la sensa kwa watu wenye ulemavu. Kuimarisha ulinzi na usalama wa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa walemavu ambao hawataweza kufika kwenye kituo cha usajili na utambuzi kutokana na aina ya ulemavu walionao, taarifa zao zitakusanywa kisha mpango kupanga utaratibu wa kuwafuata ili kuwapa huduma ya vitambulisho kwenye makazi yao. Hivyo basi, Ofisi ya NIDA Wilaya ya Kinondoni inakuomba uzindue zoezi hili maalum la usajili kwa watu wenye ulemavu ambao linaanza rasmi leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2018 mpaka tarehe 14 mwezi wa 9 2018 katika eneo la shule ya msingi ya Ndugumbi. Mwisho, napenda kukushukuru mkuu wa wilaya kwa kuhudhuria kwenye hafla hii fupi ya uzinduzi wa zoezi la watu wenye ulemavu wilaya ya Kinondoni. Ninakuomba tena uendelee kuhamasisha watu wenye ulemavu kutoka wilaya ya Kinondoni wajitokeze kwenye zoezi hili. Asanteni kwa kunisikiliza. Risala hii imeandaliwa na kusomwa na Dickson Mbanga ambaye ni afisa msajili wilaya ya Kinondoni, Mamlaka ya Taifa NIDA. Asante.
Naye mwenyekiti wa chama cha walemavu wilaya ya Kinondoni akizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ameipongeza NIDA kwa mashirikiano na uongozi wa wilaya katika kufanikisha zoezi la usajili na utambuzi wa watu kwa wenye mahitaji maalum, yaani walemavu, kwani sasa watatambulika katika mfumo mkuu wa taifa wa utambuzi unaosimamiwa na NIDA ambao ni mfumo madhubuti wa taifa wa utambuzi.
Kwa kweli tunajisikia furaha kubwa sana, kwa sababu changamoto ni nyingi za maofisini huko, kazi nyingi, lakini umeziacha umekuja kujumuika nasi katika zoezi letu hili. Ndugu mkuu wa wilaya, tunatoa shukurani pia ofisi ya NIDA kwa kukaa na kufikiria watu wenye ulemavu na mahitaji yao, kwa sababu tuna mahitaji mengi, lakini NIDA imesema hapana, tutawatafuta walemavu walipo popote, tuwapatie vitambulisho vya utambuzi. Sisi tunashukuru sana. Pia tunashukuru ofisi ya ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni kwa ushirikiano. Tulikuwa nao bega kwa bega mpaka hadi leo zoezi hili linafanyika. Sisi tunashukuru kwamba tulikuwa tunasikitika, tulikuwa tunalalamika siku nyingi ushirikishwaji, lakini naona serikali imeanza zoezi hili la kutushirikisha. Tunasema isiwe NIDA tu, na taasisi nyingine na serikali yenyewe itushirikishe, kwa sababu sisi ndio wadau tuliokuwa na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaomba ushirikishwaji uendelee.
Akizindua zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godfrey Chongolo ameipongeza NIDA kwa kulikumbuka kundi la watu wenye mahitaji maalum kwa kuwasogezea huduma ya usajili karibu nao. Aidha, Mheshimiwa Chongolo ameisihi jamii hiyo ya walemavu kutumia fursa hiyo ili wasajiliwe na kutambuliwa.
Nianze kwa kutoa pongezi kwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya kwenye manispaa yetu. Mpaka sasa takwimu nilizonazo ni kwamba mmeshafikia around 65% kwenda juu ya kuandikisha wananchi, ingawa mna changamoto ya watu kutofuata vitambulisho vyao. Nianze sasa kuelezea zoezi la leo. Wote mtakuwa mashahidi, na bahati nzuri mwakilishi wenu amesema kwamba kumekuwa na changamoto sana ya watu wenye ulemavu kupata huduma Za msingi kwenye mfumo wa kawaida. Leo tukiita tukasema tuna zoezi la uandikishaji, wakishakuja watu wenye wa kawaida walio wazima wakakuta kuna mtu mwenye ulemavu, ni ngumu sana kumpisha apite apate huduma kwanza, alafu wao wafuate, kwa sababu kila mmoja na hapa ni mjini anawahi kumaliza zoezi ili aende akahangaike na mambo yake mengine. Sasa kwa sababu ya changamoto na ugumu wa utoaji wa huduma katika mazingira ya kawaida, wenzetu wa NIDA kwa kushirikiana na watu wa ustawi wa jamii wa manispaa wameona umuhimu wa kutengeneza zoezi mahususi maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kupata fursa ya kuandikishwa na kusajiliwa na kupewa kitambulisho cha taifa. Amesema hapa ndugu yangu Dickson ambaye ndio afisa msajili wa manispaa ya Kinondoni umuhimu wa vitambulisho. Mimi sitaki kurudia sana yale aliyokwisha sema, lakini niseme tu kwamba tuna siku tatu hizi za msingi za kutoa huduma hii, na imetolewa fursa maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hatujabagua kwamba ni mtu wa namna gani mwenye ulemavu. Wito wangu kwa wana Kinondoni, wito wangu kwa wale wanaoishi na watu wenye ulemavu, ninaomba sana ndani ya siku tatu hizi wawashawishi, wawalete, wawape fursa watu wenye ulemavu kutumia haki yao ya msingi waliopewa ya kujisajili kwenye daftari la taifa kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa. Ukijisajili ukapata kitambulisho, faida zake ni nyingi sana. Leo tukiamua hata kusema tunaanza kutoa huduma, kama mnavyojua tuna zoezi la kutoa vitambulisho vya matibabu ya bure kwa wazee, na zoezi limeshafika almost 100% na kwa malengo ambayo yaliwekwa na manispaa yetu au wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini siku tukisema sasa tunaenda mbali kuanza kuangalia namna ya kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu, kama utakuwa hujajisajili kwenye mfumo huu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa ukatambulika, itakuwa ngumu kesho tunapotangaza kuanza kumtafuta mtu mmoja mmoja. Lakini ukijisajili, tunajua unakotoka, tunajua ulemavu, aina ya ulemavu ulionao, tunajua shughuli au sehemu unayoishi. Kwa hiyo kukufikia kutumia tu takwimu tutazokuwa nazo kwenye mamlaka itakuwa ni rahisi, na kwa hiyo haitakuwa shida kwa serikali kuwatafuta au kuwapatia huduma. Mimi nitoe wito tena na tena, kwa sababu najua asilimia kubwa ya watu wenye ulemavu kuna watu wanaoishi nao. Uwe una ulemavu wa kutoona, ulemavu wa kutosikia, ulemavu wa ngozi, ulemavu wa viungo na ulemavu wa aina nyingine yoyote, tumieni fursa ya kuja shule ya msingi Ndugumbi. Zoezi linaendeshwa bure kabisa na ni fursa ya pekee kwa ajili yenu tu. Kwa hiyo wana Kinondoni, tumieni fursa hii. Mkifika mtahudumiwa kwa haraka, kwa sababu wapo watu wa kutosha na vifaa vya kutosha kwa ajili ya huduma hii. Ukimaliza, tutachofuata tutakuja kuprocess vitambulisho na baadaye mtapewa. Lengo ni kupunguza usumbufu na ucheleweshaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze kwa kujitokeza, lakini na ninyi kwa sababu mnawajua wenzenu wenye ulemavu ambao mnakaa nao kwenye maeneo yenu, tumieni fursa hii kuwashawishi, kuwahamasisha waje ili watumie fursa hii ya msingi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho cha taifa bila kutumia njia yenye ugumu.